Ni mambo machache tu yanayohitajika ikiwemo uelewa mpana wa oili na gesi, lakini vile vile vifaa vichache ambavyo mwenzangu hapa Dr. Tumaini atavielezea, lakini na uwepo wa wakufunzi ambao tayari wanao. Kwa hiyo tukaona hiyo ni fursa ambayo inaweza kutuwezesha sasa kuwawezesha Watanzania zaidi kushiriki kwenye hii sekta. Ikumbukwe kwamba sasa hivi nchi ipo kwenye mazungumzo na wenzetu ambao waligundua gesi nyingi upande wa Bahari Kuu na hasa usawa wa Kilwa Kilwa huku mpaka Mtwara, na tunategemea ndani ya miaka michache ijayo utekelezaji wa miradi mingi baharini utaendelea kwa sababu tunaenda kuanzisha mradi wa LNG. Sasa kwa upande ule tu tunaamini meli nyingi zitakuja kwa ajili ya kuchimba visima vya kuendeleza ile gesi iliyogundulika. Tunategemea tutachimba visima mpaka 58 kwa awamu tofauti tofauti, lakini awamu ya kwanza tunategemea tutachimba visima 38 na kuchimba kisima kimoja inachukua takriban siku 18 mpaka 30 na itahitaji meli nyingi. Sasa hizi meli zote zitakuwa na wapishi, zitakuwa na wafanya usafi, zitakuwa na maprofessionals ambao sasa hata kama unaweza kupika huwezi kwenda kuishi kwenye ile meli bila kufanya nini? Kuwa na kibali ambacho kinatolewa baada ya kujifunza haya mafunzo ya usalama. Kwa hiyo tunaamini sasa ili tuweze kupata fursa nyingi zaidi za Watanzania, hii ni moja ya strategy au mkakati ambao unatakiwa kufanyiwa kazi haraka. Sasa tukasema pamoja na hili kuna mambo mengi, kwa kuwa sisi pamoja na kushiriki kwenye utafiti wa baharini, lakini vile vile kuna mambo mengine yanaendelea baharini, kuna mambo mengine yanaendelea nchi kavu ambayo wenzetu nao wa DMI wangependa tukishirikiana wajifunze ili waweze kuangalia namna gani wanaweza kaongeza wigo wa utoaji wa mafunzo ili kukava hii area ya mafuta na gesi. Sasa tulipokutana na kwa msaada wa wataalamu tulionao, tuliona ni vyema sasa tu formalize, tuwe na makubaliano ya mashirikiano hasa hasa katika capacity building, ili sasa tuende huku tukiwa na kitu ambacho kinakuwa mwongozo kwetu sisi. Katika ngazi yetu ya management tulikubaliana, lakini tukapeleka kwenye bodi zetu na bodi tunashukuru ziliridhia, na ndio maana unaona hapa tuko na wenye viti wetu wa bodi, na leo hii tumeweka signature. Lengo letu sasa tutapeleka ujumbe huu kwa wizara zetu.
Makubaliano haya yana lengo gani hasa? Kama ambavyo kiongozi mwenzangu DG PURA amezungumza, ni kwamba tunataka kushirikiana ili kuhakikisha Watanzania wanapata elimu na weledi wanaohitaji ili kuweza kuajirika katika maeneo yale ya uchimbaji na utafutaji wa mafuta na gesi. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunaenda kuvifanya, ni nini hasa kinahitajika? Sisi kama Chuo cha Bahari Dar es Salaam tunao wataalamu, lakini wenzetu wanayo nguvu ya usimamizi wa kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata nafasi za kufanya kazi kule. Kwa hiyo katika ushirikiano huu tunakwenda kuongeza pale ambapo upande mwingine unakuwa umepungukiwa. Moja, limezungumzwa suala la kuona kwa karibu zaidi maeneo gani yanahitaji utaalamu ili tuweze kutoa hapa nchini. Kozi nyingi zinazohusiana na masuala ya maji zinakuwa zinatolewa nje ya nchi, hapa ndani hatuna vyuo vinavyotoa. Kwa hiyo tunaangalia zile maeneo ambayo yana uhitaji ya waweledi ili tuweze kushirikiana kuweza kutoa mafunzo haya hapa ndani. Lakini hili eneo la usalama wa baharini ni eneo ambalo linapewa umuhimu mkubwa sana kimataifa. Tunaweza kuona namna ambavyo hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kazi ndani ya chombo cha majini bila kupata mafunzo ya usalama. Kazi yoyote unayotaka kwenda kuiomba katika chombo cha majini lazima uwe umepata mafunzo ya usalama. Na haya mafunzo ya usalama yana ithibati ya kimataifa. Kwa hiyo tunakwenda kutoa haya mafunzo kwa Watanzania. Ambacho tunacho kwa sasa katika Chuo cha Bahari Dar es Salaam, ambacho tunacho ni ithibati ya kimataifa ya kutoa elimu hii na mafunzo ya usalama kwa wanaofanya kazi katika vyombo vinavyoelea majini. Lakini tunakosa kasehemu ka hiyo elimu ambako kanahusisha sasa wanaofanya kazi Kipekee kabisa, mahususi kabisa katika maeneo ya utafutaji na uchimbaji wa gesi. Kwa hiyo hilo ndilo eneo ambalo tunaenda kushirikiana ili tuweze kupata vifaa vinavyohitajika ambavyo vitasaidia sasa kutoa elimu inayohitajika na Watanzania waweze kupata hivi vyeti ambavyo vinahitajika, vinakubalika kimataifa, ili waweze kushiriki kwa wingi zaidi katika haya maeneo ya utafutaji na uchimbaji wa gesi. Kwa hiyo tunaamini ushirikiano huu unakwenda kuzaa matunda ya kutengeneza ajira zaidi kwa Watanzania.